Tunaendelea kulisongesha katika tamthilia hii ya ndoa. Sasa tunaona Martin ametangulia kuja nyumbani, lakini anafika nyumbani bwana anafanya vitu ambavyo sio kabisa, na anazidi kumbembeleza huyo Kiduchu aweze kumkubalia, lakini mke wake anatokea, ambaye mke wake ndio alikuwa anatakiwa aweze kuja kumuuguza Kiduchu. Sasa Kiduchu naye anaweza kushangaa, maana imekuwa ni ghafla sana kuweza kufika, yani amefika kwa wakati ambao ni sahihi. Kama angechelewa tu hata sekunde, basi huyu mume wake angeweza kufanya chochote kwa Kiduchu, lakini amefika wakati sahihi. Sasa anaweza kumuona mume wake kwamba ni mtu fulani hivyo maajabu, lakini huyu mume wake bwana ni anapenda sana watoto wazuri au anapenda sana wanawake. Sasa anamdanganya mke wake na kumwambia kwamba simu nilopigiwa na Pasal kwamba ilikuwa ni haraka sana, ikabidi mimi nije haraka haraka huku kuweza kumwangalia Kiduchu, kwa sababu wewe unachukua muda mrefu kuweza kujiandaa. Kwa hiyo mimi ikabidi niweze kujiandaa. Akasema hapana, haiwezekani, yani wewe kwa nini hukuniambia sasa kama unakuja huku na umekuja kimya kimya? Akasema simu yangu haina chaji kabisa, ilikuwa ina 1% kwa hiyo ikazima, lakini haina shida, kwa kuwa umeshafika basi kila kitu kimekaa sawa. Akajaribu kuaga pale ili mradi tu aweze kuondoka, lakini Martin anachokifanya kwa mke wake sio kitu kizuri sana, maana mke wake anaumia sana. Ise ndoa ina mambo mengi sana, ina mapito, milima na mabonde, mpaka ukiona watu wameweza kusurvive. Basi Kiduchu anaweza kumwangalia Martin kwa sababu anamuona ni kama mtu fulani hivi ambaye anamsababishia balaa na anamvunjia uaminifu. Martin naye anamwangalia mke wake huku akichekacheka tu na kusema kwamba mimi ngoja niwaache basi. Upande wa pili huku tunamuona huyu Aisha Chogo au mke wa Kipala akiwa anafanya usafi. Sasa mke mdogo anatoka na anaweza kumwambia kwa nini umevaa kijola changu hicho? Anamwambia kwa nini umechukua kijola changu umevaa na unafagia na huna hata habari, kwani hicho ni cha kwako? Na anamwambia wewe kwani nakuhusu nini? Kama nimekichukua mimi kijola ukivaa basi wewe niache, wewe fanya mambo yako. Basi tunamuona huyu Aisha Chogo akiwa anajiamini kweli kweli, lakini bwana tuseme ukweli tu, Aisha Chogo ni mzuri na ni mrembo kinoma noma. Sasa huyu mke mdogo wa Kipala naona anamuingilia sana huyo Aisha Chogo, analopoka lopoka sana, anaongea maneno ambayo yeye ni mke mdogo lakini anatakiwa awe mpole. Kijola tu kimeweza kumuongelesha, naye Aisha Chogo hajataka kuwa mnyonge au mpole, na anamwambia kwamba wewe, anasema haiwezekani, lazima nitakubonda, yani kwa hiki ambacho umekifanya lazima akieleweke hapa. Kwa hiyo wanapigana pale wakiwa katika pilika pilika za ngumi kudundana. Kipala anatokea na anaamrisha, anamwambia nyie acheni bwana, acheni, mnafanya nini hapo? Basi moja kwa moja Kipala anaweza kufanikiwa kuwatenganisha sasa, na anawapatanisha. Anauliza shida nini? Anamwambia huyu hapo amevaa kijola changu ambacho umeninunulia. Sasa Kipala moto anauwasha na anauhamishia kwa mke mkubwa, anamwambia sasa wewe kwa nini umevaa kijola cha mwenzako? Lakini Kipala naweza kusema na hii yote ni kwa sababu ya baba yake, yani uchawi wote na baba yake. Kipala anaweza kumwambia mke wake, mke wake anamwangalia na kwa sababu anaona kama Kipala vile hajielewi kitu ambacho anakifanya. Anamwambia kwa nini umechukua kijola cha mwenzako na umevaa wakati sijakununulia wewe? Kwa nini umechukua hicho kijola umekivaa? Basi anaweza kumgombeza pale huyo mwanamke kwa sababu mwanamke minala haisomi, yani akija kwake minala haisomi. Lakini anamwambia kwa nini umemnunulia huyu kijola? Kama unajua kabisa wanawake wawili, ungenunua vijola viwili hapo basi mambo yasingekuwa makubwa na mambo yangekuwa vizuri kabisa. Sasa anasema huyu hapa yeye ndo ana kila kitu, yani nikija kwake minara inasoma, lakini wewe kwako minara haisomi. Yani masaa 24 wewe ni kula na kulala tu, kuamka, kula, kulala na ufanye kitu chochote, lakini mwenzako anawajibika, ndio maana anapata vitu kama hivi. Kwa hiyo huyu mke wa Kipala aisee anapitia wakati mgumu kwa sasa yani, lakini bado ni anaonesha kwamba kujiamini na kutokuwa mnyonge, na anasema kwamba kama wewe umeamua kununulia vijora ungetunulia wote. Anasema wewe unafanya nini sasa? Hauna kitu ambacho unakifanya humu. Huyu mke mdogo ana mdomo sana. Sasa Kipala yupo anawasikiliza, lakini aisee anasema ni wewe Kipala kwa nini umeoa? Hebu niache kwanza nimbutue huyu. Kipala anasema hebu mwache bwana.
Mwache wewe, nitakununulia vijola vyako vizuri. Na Kipala pale anaweza kumwahidi huyu mwanamke. Nipende kukuambia kwamba kama na mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, basi hakikisha unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama kengele itakayotokea ili uweze kujiunga na familia hii kubwa kabisa ya Movie 255. Sasa Kipala pale anaweza kumwambia huyu mke wake kwamba wewe sasa umeamua kuvaa hicho kijola cha mke mwenzako, sasa mimi nitaenda nitamnunulia vijola zaidi ya hivyo ambacho umekivaa wewe, yani hicho kimoja ambacho umekivaa wewe, basi mimi nitaenda kumnunulia vitatu. Kwa Kipala anazidi kumlaumu huyu mke wake mkubwa na kumwambia kwamba wewe hauna kitu chochote na hufanyi kitu chochote. Sasa anamwambia kama Kipala ukinunua hizo nguo au hayo madela matatu, basi hakikisha unanunua sita, maana hapa una wake wawili hauna mke mmoja. Lakini huyu mke mdogo anasema unamwacha tu anaondoka na anakujibujibu ovyo ovyo, sijapenda. Sasa haya yote ndio yanayojiri katika tamthilia, lakini tamthilia hii utaipata full katika channel ya Pasal Blande. Huko utakuwa umetisha sana, lakini hakikisha kwamba unaenda na una subscribe huko na utakuwa umetisha kinoma. Sasa tunamuona Kipala akiwa anazidi kumwambia kwamba we mwache bwana, mimi nishakwambia kwamba nitakununulia nguo tena na kuahidi kwamba nitakutoa out, yani nitakutoa vacation, wewe usijali, yani kila kitu kitakaa sawa. Yes, amevaa nguo yako, basi mimi nitamkomesha na soon yajayo yanafurahisha, basi ataweza kuondoka muda si mrefu. Wewe nipe muda mchache tu, nipo naweka mipango sawa na yeye ataweza kuondoka hapa, nasi tutabaki tu enjoy. Sasa mambo yote Kipala anayopitia ni baba yake mzazi ambaye ndo anamfanyia hivi, kwamba baba yake mzazi anamtaka huyu Aisha Chogo, kwa sababu Aisha Chogo kusema kweli ni mzuri, yani mwanaume yeyote ambaye atamuona basi lazima aweze kumtamani, aweze kutaka kuwa naye. Kwa baba yake na Kipala ndiye anayemfanyia dawa mpaka yeye asiweze kupata nguvu za kiume kwa mke wake huyu Aisha Chogo. Basi baada ya kusuluhisha anaingia ndani, lakini upande wa pili huku bwana ni kwa ndugu yetu Pasal sasa akiwa na huyo Kiduchu. Sasa anafika pale nyumbani na moja kwa moja anakaa na kuweza kumwangalia Kiduchu sasa hali yake, na anamuuliza how about you, unaendeleaje hapa nyumbani, mambo yakoje? Basi Kiduchu anaweza kumwambia mimi niko fine, na anaweza kusema kwamba nilipata huduma nzuri kabisa au matibabu mazuri kutoka kwa mke wake na Martin, kwa aliweza kunihudumia vizuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja mambo yanaweza kukaa vizuri kabisa, na anaweza kumhakikishia kwamba mimi niko sawa na sina shida yoyote. Kwa hiyo haya ndio mambo yanaweza kujiri katika hii tamthilia ya ndoa. Na baada ya Pasal Brand kuweza kuona kwamba kila kitu kipo sawa, anaamua kuondoka, lakini Kiduchu anamuita na kumuuliza, samahani, eti jana ulilala na mwanamke? Anamuuliza Pasal. Sasa Pasal baada ya kusikia hilo swali anapigwa na kitu kizito, anashangaa why? Nani kakwambia hizo taarifa? Anamwambia Martin jana aliniambia kwamba ulilala na mwanamke na ukaniacha mimi peke yangu huku, yani hujali chochote kuhusu mimi na au jali, yani haunijali sasa hivi na una mwanamke mwingine huko. Pasali anamgeukia na kumwambia wewe, kwa hiyo yani wewe na huyo Martin mlikuwa mmekaa hapa mnaanza kunizungumzia mimi. Anamwambia hapana, aliweza kuniambia hayo maneno. Pasali anamlalamikia na anamchamba kwelikweli, anamwambia hebu nikukumbushe tu wajibu wako kwamba wewe hapa ni kama house girl tu, ni dada wa kazi, kwa hiyo usijisaulishe. Hizi siku mbili ambazo nakuwa na wewe karibu, basi usijione kwamba usitake kuchukua nafasi ambayo sio nafasi yako. Yani hapa akawa ametumia mafumbo, lakini akiwa anamaanisha kwamba asitaki kujifanya kama yeye ndo mwanamke au katika hii nyumba au mama mwenye nyumba. Sasa Kiduchu maneno alimuuma sana, alimpiga kinoma yani akakasirika, lakini mwamba akaendelea kuyamwaga na kumwambia wewe ni nani mpaka uniambie mimi nimetoka wapi au unaenda wapi? Basi baada ya kumwambia hayo Kiduchu alimchoma kwelikweli ndani ya moyo, lakini ndio ishapita hayo. Huko nyuma tunaona kijana akiwa ameshampatia mimba binti wa watu, binti wa mwenyekiti, anaweza kuwafuma sasa mwenyekiti.
Kijana anakimbia na baba mtu anaweza kumwambia wewe utakukamata tu, na sio mimi nikikukamata utanijua mimi ni nani. Sasa baada ya hayo kupita, wewe binti anaweza kuulizwa wewe ni nani, na anamwambia yule rafiki yangu tu. Anamwambia wewe acha ujinga, usinione mimi kwamba sina akili. Hakuna kitu cha urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, huyu ni nani? Basi baba mtu anaweza kukasirika kwelikweli. Tunamuona sasa Kipala sasa akiwa amekuja huku ukweni, na moja kwa moja anaweza kuongea maneno ya ajabu kwa mama mkwe wake. Mama mkwe anabaki anashangaa, wai Kipala umekuwaje? Mbona unalopoka maneno ambayo ni mazito kwelikweli? Lakini haya yote yanamuuma Kipala. Kipala bado anampenda mke wake, anamwambia hebu njoo mfuate mwanao nyumbani, maana ana chochote ambacho anakifanya, yeye ni kulala, kula, kulala na kukaa tu, kupika ajui. Mtoto wako tu kila siku unakula mikate kama wewe hapa nilivyokuta unakula mikate. Lakini huyu mama anamwambia hebu Kipala kuwa na stara basi, kuwa mstaarabu, mbona una adabu wewe? Hauna adabu, hujui unaongea na nani hapa muda huu? Basi hayo ndo anaweza kujili katika hii tamthilia. Lakini upande wa pili huku tunamuona Kiduchu akiwa ameweza kumletea juisi ya tende Pasal. Sasa moja kwa moja anamwambia hii ni nzuri sana kwa wanaume na itaweza kukusaidia. Basi moja kwa moja Pasal anamwambia asante. Akiwa anaondoka sasa, muondoko ambao anaondoka hapo Kiduchu unachekesha hatari yani. Pasali anashangaa, wai wewe, anaamua kumuita, wewe hebu njoo hapa. Kwa nini unatembea hivyo? Anambia hapana, jana nilivyokuwa chumbani kwako kuna kitu nikichukua nikawa najishevu huku chini nikajikata, nikuonyeshe. Ndo amekuwa hayo. Pasali akapigwa na butwa, akasema nilijikata huku chini, nikuonyeshe. Pasali akashangaa, akastaajabu ambacho alichokiona. Tuachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Nipende kuambia bye bye, ni mimi Ali Msafi. Bye.